Kwenye dunia yetu hii, sayansi inaonekana kuwa na majibu ya kila kitu kwa baadhi ya watu, of course. To them, everything in a scientific explanation. But what about the ones we cannot explain? Naitwa Lisa Grayson from Mwananchi Digital, na hii ni Now You Know. Today we'll check out vitu ambavyo hata sayansi ilishindwa yenyewe kuelezea. Tumwachie tu aliyetuumba because sometimes ignorance is bliss. But before we get started, don't forget to hit the like button and subscribe for more content like this. Number 1, the Bassano Vase. Huu ulikuwa urembo mzuri sana uliotengenezwa completely with silver, silver tupu, so a lot of grand on that one. Ilikuwa ni zawadi ya harusi for this lady ambaye alikuwa anaishi Northern Italy katika siku ya harusi yake. So she allegedly died usiku wa harusi yake, yani the night of her wedding, dead, gone. Na alivyokufa aliking'ang'ania kile chombo akati roho yake inamtoka. And before she died, aliapa atalipa kisasi to whoever killed her that night. Since ilikuwa ni kitu cha familia, because it was the daughters, ikawa inakuwa passed down kwa mjukuu kama urithi. Lakini kila aliyekaa nacho alikufa out of nowhere. Hawakuelewa why, na ilichukua muda mrefu sana mpaka kushtukia kwamba ni that vase ambayo inafanya watu wafe tu out of nowhere. Baadaye kuhani mmoja alikichukua like that vase, akaamua kukizika somewhere huko, chimba shimo, and then he kind of buried it. This vase was so messed up, hata museums zilikataa kabisa kuchukua kuiweka kama maonyesho, because whoever possessed it died unexpectedly. Number 2, the Crying Boy. Art is beautiful and more ikitoka from within. Lakini the famous painting The Crying Boy ina story tofauti zaidi. This painting was Giovanni Bregman's miaka ya 1950. So Giovanni alichora watoto waliokuwa wanalia tu. That was his signature painting. I don't know why, but they were creepy looking na watu walikuwa wanazidi tu kununua kwa maelfu, so I guess good for business. Lakini mwaka 1985 stories za houses burning down zilianza kuzuka na nyumba nyingi ziliungua to the ground ambazo zilikuwa zina possess hizo paintings kwenye ukuta zao. And even though nyumba nzima inaweza ikawa imeungua yote, the paintings came out unscratched, plainly fine, as if it was a normal Tuesday afternoon. What's worse, ukishanunua hiyo painting huwezi hata kuitupa, nobody wanted it. Kwa hiyo there was no way you could win, because even if you did try to get rid of it, ulikuwa una risk kupata bahati mbaya for the rest of your life. And number 3, the Busby Stoop Chair. Ulishawahi kusimama muda mrefu au kutembea for so long, ukaona kiti ukaamua ukae like to ease your tiresome? Well, kingekuwa ni kiti cha Busby Stoop, perhaps usingekuwa alive today, because this chair is cursed. Everyone who has ever sat on this chair has died. Hata kwenye nyumba ya makumbusho ambayo hicho kiti kipo mpaka leo, kimewekwa futi 5 above the ground ili watu wasije wakajisahau wakakaa bahati mbaya. Anyone who ever sat there died instantly and actually very gravely painfully. Mtu wa kwanza kabisa kufa in this chair aliitwa Daniel Weddy. Asa the man alipigwa hadi akafa na mkwe wake, like mume wa binti yake, aliyekuwa anaitwa Thomas Busby. Why? Kwa sababu baba mkwe huyo, Daniel Weddy, alikaa kwenye kiti cha Thomas Busby bila ruhusa ya Busby, and thus the chair was named the Busby Stoop Chair. Busby alihukumiwa kifo cha kunyongwa baada ya kukutwa na hatia ya kumuua baba mkwe wake. But before his death, alipewa final wish ya kula chakula anachokitaka where he wants, and he sat on that very chair to have his last meal before he died.
Busby was tried at York Court and was found guilty of murder. His punishment was execution by hanging. But before that, he was granted his final request to eat his favourite meal at his favourite pub in his favourite chair. The pub was called the Coaching Inn, and seconds after he had eaten his meal, Thomas Busby stood up and shouted, "Anyone who ever dares sit in this chair will be condemned to suffering and death."
Not the best way to end the year, but hope this shows you there's always something to be grateful about. Example, never coming across the Busby chair. So today is the last day of 2020, na kwa mataifa mengi 2020 ulikuwa mwaka wa majaribu sana. With corona and protests everywhere, maisha yalikuwa magumu to be honest. Individually we struggled, lakini pia as nations and the world we did. It was a lot considering tulihisi 2020 ingekuwa tulizo kidogo from 2019, which was basically a trailer of 2020. Any hopes for 2021 au liwalo na liwe?
Let me know in the comments down below. My name is Lisa Grayson. Let me just say you have been the realest for sticking around to right about now. Lots of love from Mwananchi Digital. See you next year.